Mtazamaji wangu, ni hali ilivyo katika jiji la hapa Nairobi, kipindi ambapo vijana wa Gen Z Generation wanazidi kupambana na serikali ya Rais William Samoei Ruto na kusema no retreat no surrender, licha ya kiongozi huyo wa nchi kusema kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakizungumza katika mtandao wa X, wana Gen Z waliokusanyika kwa pamoja walishikilia msimamo wao kuwa Rais Ruto anawafumba macho na kwa hiyo hawataacha kufanya maandamano kamwe.
Moino nsa twende toramocheckinga agoteba noare wrong side ye moina. Ke. Torwa aya. Torwa. Maitia bangosire nabugire na esimu yane bakominyokia. Ichapo.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister. Point number one, maandamano. Maandamano, tumekuwa tukienda maandamano ya Raila, kumbe maandamano kwa tamu. Maandamano tamu ni maandamano ya Wajaluo na Wakikuyu. Hiyo ndio maandamano tamu, na hakuna kabila mzuri Kenya kama Wakikuyu. Sasa mimi hata naweza advise Raila Amolo Odinga, fukuza Wabukusu, chukua Kikuyu. Sasa hii Kenya tutaki ukabila. Sasa tunaambia tu Raila, kabila moja tu, fukuza Wabukusu nyuma yako, chukua Kikuyu. Kikuyu wanajua maandamano. Hao watu wanajua maandamano. Watu wenye wanabeba mpaka mdhokoi wakienda maandamano. Hiyo ndio maandamano sasa tunataka. Kwa hivyo tunaambia Raila Amolo Odinga, fukuza Wabukusu, chukua Wakikuyu. Point number 2. O sahii Kenya, vita yenye watu wa Gen Z wamepiga within two maandamano ni kubwa kuliko vita yenye wana Israel walipiga 40 years. Kwa hivyo New Testament kama ingekuwa inaandikwa leo, watu wa Gen Z wangekuwa kwa New Testament. Na Raila Amolo Odinga amefightia Kenya for more than 52 years. Na sijui wenye walikuwa wanaandika Biblia walikuwa na ubaguzi. Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament, ndio tuamini ya kwamba vita yenye amepigania ni miaka mingi kuliko miaka yenye Wanaisraeli walipigania. Wanaisraeli walipigana only 40 years. Raila amepigania wa Kenya 52 years. Inafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Watu wa Gen Z vita yenye wamepigana 2 days inafaa kuwa kwa New Testament. Hiyo ni vita kubwa sana, vita yenye hao vijana wamecheza. Na mimi nimeshukuru sana Wakikuyu raundi kutoka nje. Umejua niliwaambia Wakikuyu ndio walipigia Ruto kura, na niliwaambia mwenye umbwa ndio lazima kutangulia kupiga umbwa yake mawe, ndio mtu wa nje kuja uwe. Wakikuyu ndio walijitokeza na wakaingia mpaka State House. Na mimi naweza ambia William Samoei Ruto, kwa sasa hivi venye bunge sasa haifanyi, ule kijana mwenye aliingia mpaka parliament na akavaa nguo ya Wetangula akuwe speaker for the time being. Huyo kijana amedeserve kuwa hapo, kwa sababu hata ile kizungu yenye alikuwa anaongea, huyo kijana amedeserve, na hata nguvu yenye alitumia kufika pale amedeserve kuwa speaker. Kwa hivyo huyu kijana nataka kuwe speaker, temporary speaker, akuwe acting speaker for the time being, wakati bado bunge imefungwa. Na kitu nimekuja kugundua, wabunge wanakata pesa yetu mingi, na chakula yenye wanakula hata haina chumvi. Ile mchele tulikula haina chumvi. Wabunge wanapikiwa chakula yenye haina chumvi. Wote wako na diabetes, hawakuli chakula ya chumvi. Wote ni wagonjwa. Mbunge mwenye ako na nini peke yake, mwenye ako na afya ni Ndindi Nyoro na Babu Owino peke yake. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya, watu wa Gen Z, tuendelee na maandamano mpaka ifike tarehe 6 mwezi wa 7. Ikifika tarehe 7 mwezi wa 7 tena tukutane na watu wa Raila, watu wa saba saba, tuungane, tukue wengi, tutoe William Samoei Ruto kwa kiti. Lakini ningeambia William Samoei Ruto hivi, wakati umeenda maandamano usituletee mapolisi, leta jeshi. Mjue jeshi wamesoma, na jeshi ni watu wanalinda sababu.
GSU jana wamekuja kwa barabara wakaangalia Al-Shabaab hawakuona. Waliangalia wakapata Wakenya wenye wadai haki yao, wenye Ruto aliwadanganya. Ati kazi ya wheelbarrow, kazi ya mama mboga. Saa hii mama mboga ni bibi ya Musalia Mudavadi. Mtu wa wheelbarrow ni kijana ya nani? Ya mwenye aliiba kura Chebukati. Huyo ndio mtu wa wheelbarrow. Alafu mtu mwenye tulidanganywa, mtu wa bodaboda. Saa hii ni bibi ya nani? William Samoei Ruto. Saa hii mwenye tunatambua Kenya mtu mzuri kabisa ni Rigathi Gachagua. Kwa sababu vijana wenye waliuliwa, Rigathi Gachagua alitoka na akatupigia pole na akatuita vijana wangu. Kwa hivyo saa hii baba yetu Kenya ni Rigathi Gachagua. Saa hii mtu wote aongee kwa media tusi kila mtu mwenye anaweza tusi. Watu wawili tusitusi Kenya. Usitusi Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua. Hao ndio watu ambao tutasimama nao 2027. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. William Samoei Ruto, hii next week tunakuja kutembelea na hatutaki uweke mapolisi. Weka GSU ndio watu ongoje pale. Weka KDF. Tunataka tukikuja pale tunakuja mkono tupu. KDF wanaongojea mtu mwenye anakuja risasi hataona. Hataongoja mwenye anakuja bunduki hataona. Hataongoja mawe hataona. Kwa sababu wao ni watu wenye wamefanya nini? Wamesoma. Wewe sasa hii umetapeli Haiti. Umechukua mapolisi wa nini? Wa traffic umepeleka Haiti. Alafu sasa sasa mapolisi wa kutulinda tukienda maandamano hakuna, unatuletea wanajeshi. Tunakuambia wale mapolisi wa traffic wenye umepeleka Haiti, rudisha Kenya. Alafu Ruto ni mtu bure kabisa. Mahali amejua kuna danger, mahali wanajeshi mapolisi wanaenda kufa, anachukua Mjaluo anakuwa mkubwa huko. Saa hii wenye wampelekwa Haiti, amechukua mapolisi wa traffic ampeleka Haiti, alafu mkubwa yao amechukua Mjaluo akuwe hapo. Hapa Kenya naye washaua Ogolla. Alafu sasa wenye wanaenda Haiti anachukua Jaluo anaweka hapo. Tunakuambia chukua Mkalenjin, weka mkubwa ya Haiti. Chukua Wakalenjin tupu, wale wenye meno iko nje hivi, wenye walikuja maandamano jana, peleka Haiti. Sisi Wajaluo hatutaki kuenda Haiti. Wale wa polisi wenye juu kurusha tear gas, wenye tear gas inakata mkono yao, chukua peleka Haiti. Chukua Wakalenjin upeleke Haiti. Tunataka upange wa polisi wote wenye wanaenda Haiti, tuone sura yao. Tukiona mtu mnono fupi round, tunajua ni Kikuyu, huyu aende Haiti. Tukiona mtu mkubwa mwenye mapua yake ni kubwa kama ng'ombe, huyo ni Jaluo, huyo asiende Haiti. Tunataka wenye wanaenda Haiti meno itoke nje hivi kama meno ya nini inaitwa aje ile mnyama wato. Tunataka kuona mapolisi wato wakienda Haiti. Wao hata wakiuliwa hawana shida kwa sababu wao ni watu wa kina Ruto. Sasa hivi wenye wanataka wakufe Kenya ni Wajaluo na Wakikuyu peke yake na Wakamba. Wakalenjin hata wakiuliwa Haiti hatuna shida na hiyo, kwa sababu ndugu yenu ndiye anawauza. Sasa hii amechukua polisi wetu wote ampeleka Haiti. Sasa hii mapolisi wa kutuchapa tear gas kwa maandamano hakuna. Unataka tufanye aje? Haki yetu unatunyang'anya. Kila kitu unatunyang'anya. Tax sasa hii unapata sasa hii ofisi ya nani ya governor ilichomwa Nairobi, lakini makanjo bado wanatembea huko wanaokota pesa. Hiyo pesa wanapeleka wapi na ofisi yao imechomwa? Tukiongea tunaongea uongo. Pesa sasa hii inasanywa hapa, inaenda wapi? Kanjo wakisanya pesa, inaenda wapi na ofisi yao imechomwa? Wewe umechukua mapolisi wetu wazuri wenye wanajua kurusha tear gas umepeleka Haiti. Na umewacha mapolisi wenye hawajui kurusha tear gas umetuachia Kenya, wenye mkono inakatika kwa tear gas. My friends, tunakuambia William Samoei Ruto, kama deni ya China ninafanya utese hivi, tupee pochi la biashara tujilipie wenyewe. Nikiamka asubuhi naweka 5 bob, najua deni ya China nimebaki nayo ngapi. Hatutaki utulipie. Kwanza wewe tulikuchagua president, nani alikuambia wewe tulipie deni? Wewe ukitaka kutulipia deni, wewe weka tu pochi la biashara. Sisi tulipe deni yetu ya China sisi wenyewe. Kila siku nikituma 5 bob najua nasoma pale kwa simu. Naona deni yetu ya China imebaki ngapi. Hatutaki Ruto utulipie deni. Wewe saidia watu wa bodaboda na mama mboga na mtu wa bodaboda. Lakini kama bado mtu wa bodaboda ni bibi ya Musalia Mudavadi, mtu wa pikipiki ni bibi ya nani? Chebukati, my friend, tunakukujia.